Ya Makueni.
Shukran sana Steven Nzioka kwa taarifa hiyo. Tukiachana na bila shaka pale mauti ya Jambo Ice, tuangazie kule katika bunge la Machakos kwamba wamepokea hoja kutaka kuondolewa mamlakani kwa afisa wa kamati ya utendaji wa kaunti anayesimamia fedha Catherine Mutanu kwa madai ya matumizi mabaya ya ofisi na kushindwa kuachilia fedha za shughuli za bunge la kaunti, hali iliyosababisha kucheleweshwa kwa mishahara na marupurupu ya waheshimiwa wa bunge la kaunti hiyo iliyowasilishwa na bila shaka mwakilishi wa wadi hiyo. Wadi hiyo inadai kuwa Peter Kilonzo anadai kuwa kushindwa kuachilia fedha na kutatiza shughuli za bunge la kaunti na kuathiri utoaji wa huduma kutokana tu na ukosefu wa fedha. Kamati teule ya wanachama watano imeteuliwa kuchunguza madai hayo na kuwasilisha ripoti yake kwa bunge ambalo litaamua iwapo mchakato wa kumng'atua madarakani utaendelea.
Honorable Speaker, I wish to move the motion that the pursuant to Section 40, subsection 2 of the County Government Act 2012, this Assembly resolves that His Excellency the Governor of Machakos, Honorable Wavinya Ndeti, dismisses from office the County Executive Committee member responsible for finance, economic planning, and revenue management, Honorable Catherine Mutanu Raphael, on the following grounds. 1, gross violation of the Constitution or any other laws. B, incompetence. C, abuse of office. D, gross misconduct. Or E, if convicted of an offense punishable by imprisonment for at least 6 months.
This house has grounded to a halt. This house cannot even be able to move. It is evident, even now, Madam Speaker, members here do not have even drinking water. This house has grounded to a halt because we do not have remittances, and this CCM has impunely sat on this. And so, Madam Speaker, I will be asking members here to go with the mover and have this CCM removed from office on that ground.
Haya, tukisonga mbele ni kwamba katibu